Tunaendelea na ibada leo. Tunamshukuru Mungu ametusaidia, tumefikia Januari hii tarehe 1 Januari 2020. Tunampa Mungu tukufu na shukurani. Na mimi ninamshukuru Mungu pia familia yangu tumefika salama. Ninamshukuru Mungu pia katika familia, kanisa kama kanisa, nyie ni familia yangu pia. Namshukuru Mungu tumefika salama. Tumtukuze Bwana Yesu kwa makofi ya shukurani. Haleluya. Tunamshukuru sana Mungu kwa neema yake pekee. Hata ibada kama hili tumeweza kulipata likiwa katika hali ya utulivu mzuri. Wale ambao ni mara yako ya kufika mahali hapa mara ya kwanza, furahi kabisa umefika mahali hapa, wewe sio mgeni. Hii ni nyumba ya Mungu, ni nyumba ya Baba yetu Mungu Mwenyezi, inaitwa kwa jina lake. Jisikie furaha na amani, jisikie umefika mahali penyewe, ni mahali husika kabisa. Haleluya. Basi Mungu alinipa ujumbe huu miaka iliyopita, imepita sasa zaidi ya miaka 13 sasa. Linagiza tunapoanza mwaka tuweke kituo, tuwe na ibada kama hili. Tusile na kunywa tu, tusipige madebe kama tulivyopiga usiku, mafataki manini, tuko wengine wakachoma matairi huko barabarani, basi wakisema ndo wamepokea mwaka. Hapana. Kama wana wa Mungu ni muhimu kuangalia tukio hili ni kubwa sana. Mungu anapokupa mwaka mwingine, mwaka huo umebebana na kusudi lake katika maisha yako, katika maisha yetu. Maana ulipozaliwa wewe umezaliwa kwa mpango na kwa kusudi la Mungu. Kwa hiyo Mungu anapokuongezea mwaka, ana mpango na ana kusudi na maisha yako. Kwa hiyo wewe si mtu ambaye ni mwepesi mwepesi, wewe ni mwanadamu wa kipekee sana, ni binadamu wa kipekee sana. Mungu ana mpango maalum na maisha yako. Mungu ana kusudi kabisa na maisha yako. Na kama ana mpango na ana kusudi maalum na maisha yako, unatakiwa usikilize na uelewe haya. Kama wengine hawajakufundisha, mimi nakufundisha uweze kuelewa. Kuto kupata gari ambalo liko njiani linakuja, usijione wewe si wa thamani. Kuto kupata nyumba ambayo bado inakuja, usijione wewe sio wa thamani. Kupitwa maisha na mwenzako, usijione wewe ni wa thamani. Haleluya. Nataka nifundishe kwamba uthamani ambao mwanadamu anao tayari Mungu ameupanda ndani ya mtu. Na ndio maana tunasema jali utu wa mtu. Mwanadamu yeyote ni wa thamani. Na ndio maana maandiko yanasema hata katiba za mataifa zinasema wanadamu wote ni sawa. Wanadamu wote ni sawa. Jali haki za watu. Hasa kama wanadamu wanaongea kama hivi, Mungu ni zaidi, wameiga kwa baba yetu, wameiga kwa Mungu wetu. Wao ni wa thamani sana. Vitu ambavyo shetani huwa anafanya kwa mwanadamu ni kuteka ufahamu wa mwanadamu, anaiba ufahamu wa mwanadamu, anapanda yale ambayo yasiyofaa, yaliyo manyonge, ili mwanadamu ajione yeye ni mnyonge. Ndio maana maandiko yanasema adui amepofusha fikra za watu, akapofusha fikra, akakamata akili za watu, akapofusha fikra. Anapopofusha fikra, maana yake anateka, anang'oa ule uliokuwa umepandwa wa kiungu uliokusudiwa, alafu anapanda yale ya kwake, mawazo yake, mitazamo yake mibaya. Hasa mwanadamu anapotazama anajiona yeye ni mnyonge, hafai, tena nimezaliwa kijijini, tena kabila yetu hata haifai, yani haina jina. Siku moja mtu mmoja nikaanza huduma hapa Arusha, kanaambia Arusha wote uwezo umetokea Singida. Nilimtazama nikampiga macho juu mpaka chini, nikamwambia baba, mimi sijatoka barabara ya vumbi, nimetoka barabara ya dhahabu na barabara ya lulu. Haleluya! Mimi ni wa juu, ni mtumishi wa Mungu wa kiwango kabisa. Mtumishi wa Mungu anaweza kaaniuliwa kutoka kijiji chochote, wilaya yeyote, mkoa wowote, taifa lolote, na atahubiri taifa lolote duniani. Lakini huyo mtumishi awe na uwezo, akili yake imefundishwa na imeelewa. Na ndio maana watu wengi kama hawajafundishwa wanateseka na mitazamo yao. Siku zote ninapotembea, nimetoka barabara ya dhahabu, nimetoka barabara ya lulu. Haleluya! Nina mtazamo huo na nimetangaza uthamani wangu. Kwa ninapokanyaga taifa lolote duniani, natambua uthamani wangu. Mungu alivyoniinua, Mungu alivyoniandaa, Mungu alivyonipaka mafuta, Mungu alivyoniinua, alivyoniweka juu ya wanadamu. Kwa ninaposimama na nina ujumbe juu ya wanadamu Haleluya. Nina ujumbe juu ya wanadamu wote duniani, wenye umvi, wenye vipara, wanene kwa waliokonda, warefu kwa wafupi, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume. Nina ujumbe na Mungu ameniinua kwa ajili yao. Sikia, Mungu amekuinua, mtumishi, yani amekutawadha juu ya vyote, juu ya watu wote, na amekutuma juu ya wote. Haleluya. Ili ufanye yale ambayo nimekusudia. Nilipomwambia hivyo, muda ukapita kama miaka 4 5, kaja kanitafuta ofisini, kaja hapo ofisini kwangu hapo kanisani. Kanaambia ni mchungaji huyo aliyekuwa ananiambia hasa wewe umetokea barabara vumbi. Nikamwambia baba, mtazamo wako najiona hivyo, lakini mimi ni zaidi yao unavyoona. Kaja hapa kaniambia nimekuja kutubu, na nikamwombea huyo mchungaji hapa. Kaja hapo ofisini kwenye ofisi ya kanisa hapa, kaniambia nimekuja kutubu, nilitamka neno sikujua, lakini nimeendelea kusikiliza mafundisho yako redioni, kwenye magazeti, nimeona uwezo ulio nao wewe si wa kawaida. Wewe hujatoka kwenye barabara ya vumbi. Nikamwambia yes, Bwana amekiri hilo. Haleluya. Kwa hiyo natakiwa mwanadamu afundishwe ajue. Wengine wanaishi maisha sio yao kwa kuambiwa umetoka barabara ya vumbi, umetoka kwenye vijiji vya ujamaa, wametoka kwenye mitaa isiyo rasmi. Mungu anaweza akakuinua popote, mtaa wowote. Mungu anaweza kukuinua ukiwa kabila lolote na ukatesa kwa zamu yako duniani popote pale. Na ukipita mapepo yanafyata mkia, na ukitamka ndilo litakalokuwa. Kwa hiyo mwanadamu aina yoyote atakusikiliza, sababu Mungu akikupa ujumbe, ukitamka ujumbe ambao Mungu amekupa, mwanadamu wa aina yoyote, wa cheo chochote, mwenye utajiri wa aina yoyote, Mungu anapokupa ujumbe kwa ajili ya wanadamu, mwanadamu wa aina yoyote anayeitwa mwanadamu atasikiliza. Mungu akutendee, atasikiliza. Na asiposikiliza ataagizwa akutafute mahali popote ulipo, hata kama uko kijiji cha ujamaa, atakuja na watatengeneza barabara. Mimi najua jina la Yesu na damu ya Yesu. Lakini vitu kama hivi mwanadamu, kitu kinachoteswa, ndio maana Mungu anasema watu wake wamechukuliwa mateka kosa maarifa, wanaenda kuangamizwa kwa kosa maarifa. Wanachukuliwa mateka kwa kosa maarifa, wanaangamizwa kwa kosa maarifa. Kwa hiyo kama kanisa tuna jukumu kama watumishi wa Mungu kufundisha watu ipasavyo. Ndio maana nasema utajua kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Kwa kama mwanadamu bado hajafundishwa ajue kweli, bado yuko mateka. Kama hajafundishwa ajue kweli, bado yuko kwenye mateka. Sababu kweli ndio inayefungua fahamu wa mwanadamu. Kweli ndio inaondoa uongo wa shetani kwenye akili ya mtu. Lakini kama hujakutana na kweli, mtumishi wa Mungu akasimama akafundisha kweli, adui ataendelea kutesa. Kwa hiyo Mungu aliniagiza ninapoanza mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza, mwaka wowote, niwafundishe tulete mahitaji yetu kwa Mungu. Una mipango, malengo yako. Ukiwa msomi, shikamana na madhabahu ya Mungu. Ukiwa tajiri, shikamana na madhabahu ya Mungu. Ukiwa msomi, uko chuo, uko shule, ukiwa mfanyakazi, mfanya biashara, ukiwa mwanasiasa, unafanya kazi serikalini, wewe ni mwanadamu, umeumbwa kwa uwezo wa Mungu. Hupumui kwa cheo chako. Oksijeni hiyo Mungu anakupa, uhai huo ni wa Mungu. Kwa hiyo kuna namna Mungu anavyotaka uishi. Kuna namna Mungu anavyotaka uishi. Kwa hiyo sipoelekezwa kajua, utashindwa kuendelea. Utaanza lakini utashindwa kuendelea, kwa sababu Mungu anataka aanze na wewe, alafu atembee na wewe, mwisho wako uwe mzuri. Mwisho wako uwe mzuri. Lakini wanadamu kutokujua vitu kama hivi, wanakuwa na biblia, unasema mimi na hela bwana. Kuna wakati hela haina majibu. Kuna wakati hela haina majibu. Nimetembea dunia hii, nimekutana na mtu mmoja. Mtu ana shida na hela, hela imelala benki, dola zimelala benki. Lakini ana shida, ameangalia kila upande, haoni majibu, na hela yake haimpi majibu, na anaona naondoka na ziacha zimelala benki. Lakini sasa anaambiwa kuna mtumishi wa Mungu hapa anaweza kukusaidia.
Lakini mimi sikumpelekea pesa. Kama maandiko yanavyosema katika Matendo ya Mitume ile sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Nilienda kama mtumishi wa Mungu nikamwambia, sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho ni kupacho. Kwa nikampelekea neno la uzima, neno ambalo limeumba maisha yake, neno ambalo ni uhai wake, neno ambalo ni amani yake, neno ambalo ni furaha yake, neno ambalo ni maisha yake, neno ambalo lina mwanzo wake na lina mwisho wake. Kamwambia tunaweza kuomba, Mungu anaweza kusaidia, Mungu anaweza kusaidia. Anapewa dawa hii, tatizo liko pale pale. Anabadilishiwa dawa hii, tatizo liko pale pale. Kuna wakati mwanadamu nguvu na jeuri ulionayo, kuna wakati unagonga ukuta, kuna wakati unafika hakuna jibu, inabidi uelekezwe, waambiwe hapo ni Mungu tu. Alafu mwanzo ulikuwa unasema cheo chako, mwanzo ulikuwa unadhani saluti unao wanayekupigia saluti. Kuna wakati wale wanaopigia saluti wanakimbia, wanaona hakuna namna. Kuna wakati wale wanaokuhudumia chakula wanaona hakuna namna. Hakuna namna. Kuna wakati yupo ambaye tunasema muogope mwenye mamlaka yote. Kwa hiyo Mungu nafasi yake kwa mwanadamu yeyote, Mungu nafasi yake iko mbele. Mwanadamu yeyote nafasi ya Mungu ni ya kwanza. Kwa tunapoanza mwaka, mwanadamu aina yoyote, mwenye cheo chochote, mwenye utajiri wowote, mwelekee Mungu wako, mwambie saidia maisha yangu, ongoza maisha yangu, tangulia maisha yangu, bila wewe siwezi chochote. Lakini usije ukasema una kiburi. Ukiingia kiburi tena unaweza kupinduliwa, kwa sababu kiburi tayari ni pepo liko ndani yako, na linaweza kukupindua asubuhi saa 4 kabla ya saa 5, wakati umeamka vizuri na ukanywa chai asubuhi na kiburi chako, ikafika saa 3 uko na kiburi chako, saa 4, saa 4 na robo na nusu, hicho hicho kiburi kilicho kimekupindua. Sio yule aliyetupita hapa ametunyamazia, sio aliyepita hapa ametumwagia maji machafu, sio huyu kweli. Sio aliyepita hapa anatusonya, sio huyu kweli. Sio aliyepita hapa akasema usinijue, sio huyu kweli. Nataka nikwambie, Mungu anapoagiza tunapoanza mwaka tuanze na yeye, ana maana kwamba akufundishe kunyenyekea, kuhitaji msaada wake ili akuongoze kwenye masomo yako, akuongoze safarini kwako, akuongoze shuleni, akuongoze chuoni, akuongoze kwenye biashara, akuongoze kwenye kuvua, akuongoze katika kilimo, akuongoze kwenye miradi yako yote. Maana unavyopanga mambo yako kuyafanya, na adui anapanga kinyume na wewe. Unavyopanga mambo yako na adui anapanga kinyume na wewe. Lakini tunapopanga mwanzo wa mwaka, tunapomshirikisha Mungu, Mungu wetu anatangulia mbele yetu. Kuna wakati huwekea wenzao mitego. Kuna wanadamu wengine huwekea wenzao mitego. Kuna wanadamu wengine hushimbia wenzao mashimo. Kuna wanadamu wengine hutendea wengine hila. Lakini tutapataje kupona? Tunaponyenyekea kwa Mungu, anashughulika na yale ambayo macho yetu hayaoni. Lakini tulimshirikisha, macho yake yanaona. Mwanadamu anapokutendea hila, macho yake yanaona Mungu. Mwanadamu anapokuchimbia shimo, macho ya Mungu yanaona. Wanapoketi kikao, wewe haupo, wanakutengenezea jungu baya, majumba mabaya, lakini wewe usikii, macho yako hayaoni, lakini masikio ya Mungu yanasikia. Tayari umeshajiconnect na madhabahu ya Mungu. Unajiconnect na madhabahu ya Mungu. Mtu anakuwekea mitego. Mimi sihangaikaji anayenisema vibaya, anayenisema vizuri. Mimi ni mtumishi wa Mungu niliyekubali kumtumikia Mungu kwa moyo wangu wote, na nimeshikamana na Mungu sawa sawa. Kwa hiyo mtu anaposema anasema kinyume na anapanga kinyume na mimi, nimeshikamana na madhabahu ya Mungu. Nguvu inayotenda kazi katika madhabahu ya Mungu ndio inanipigania, ndio inanitetea dhidi ya maadui. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Lakini asiyefundishwa hajui. Niko connected na ulinzi maalum wa kimungu. Sasa sembuse ulioshikamana na agano la Mungu.
Walioshikamana na nguvu za Mungu. Ndio maana tunakufundisha uweze kuelewa. Hata unapofanya miradi yako, fanya miradi yako kifua mbele, usiogope. Unaposema unajenga viwanda vyako, jenga viwanda vyako, usiogope. Unaposema unajenga, jenga. Unaposema unasoma, soma. Unaposema unafanya mradi huu, fanya, usiogope. Yupo Mungu ambaye ameanza na wewe. Yupo Mungu ambaye anatenda kazi na wewe. Mtu atakutisha, wewe sio kipaka, wewe sio mdudu, wewe ni binadamu ambaye uthamani wako maisha ujua na umeshikamana na Mungu vizuri. Yesu asifiwe. Lakini kwa watu wasiojua vitu kama hivyo, ndio maana wakati mwingine kapaka kanalia anasema nimerogwa. Bundi analia na mwenyewe anashangilia mwaka mpya, huu mwaka umeanza vibaya. Sasa umeanza vibaya, unadhani mwaka mpya unapokea mwenyewe peke yako? Jogoo atawika, bundi atawika, linyoka likoboko litawika kwa namna linavyoweza. Mwanga huyo ndio atajaribu na mwenyewe ajaribisha ungo yake kama 2020 itaruka. Kwa hiyo kila mtu anajaribu kwa michezo yake, wewe piga kivyako. Ndio maana Musa alivyoanza nyoka wake, Musa alikuja kufyeka vinyoka vyote. Upako ulio ndani yako na fyeka vyote. Kwa hiyo wewe acha wafanye mazoezi yako namna zote, wewe acha usingizi wako endelea. Unachapa kazi, chapa kazi vizuri. Unasoma, soma vizuri. Unafanya mambo ya kimaendeleo, fanya maendeleo vizuri. Sio na wasiwasi kuanzisha mradi wangu, kuna kitu nimekiona sio kizuri. Si nimenyanyuka nikakuta kuna kitu mlangoni hapo. Yule anajaribu, kisikia majaribu manake wanajaribu.
Amen.
Wanajaribu imani yako, wanajaribu, ni mtu wa nguvu, wanajaribu utaweza. Kwa jaribu lolote, ndio maana unaitwa jaribu. Chochote kinachokujia ni jaribu, lakini Mungu anatupa uwezo wa kushinda. Jaribu la aina yoyote, shinda. Chochote kanyaga, songa mbele katika jina la Yesu aliye Bwana. Haleluya. Kwa hivi natakiwa uelewe, watu wana hofu, mashaka, wasiwasi. Na wasiwasi wa nini? Mpaka wengine ni wapendwa, wanakimbilia kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kwenye matambiko, ni wapendwa. Huku ana msalaba huko pembeni, alafu huku tena ameweka ilizi kwenye kamfuko na kwenye kamkoba. Unatangatanga, unahangaika nini? Sikiliza neno la Bwana. Hasa watu wa namna hiyo, kama hajaweka msingi wake mzuri na Mungu, nguvu za giza zikiamua kumfanyia maadvertise aina zote zinamfanyia. Pamoja na choo chake anaweza katolewa kitandani kalazwa chini, hakwambii. Mimi nakutana na watu wa aina nyingi sana, naambia mtumishi acha tu. Nikikwambia mengine hata aibu kusema. Sema, we sema tu. Siku moja mtu akakataa kuniambia, lakini wakati namuombea Roho wa Mungu akaniambia, huyu mtu huwa anajikuta yuko chini ya uvungu. Sio chini, yuko chini ya uvungu. Lakini mtu mkubwa mwenye cheo chake, mapepo yanamchanganya tu. Anasema wazee wa kijiji wanataka wampelekee hela, sio anafanya kazi yale peke yake, wanataka. Alafu anatuma watu, mwambieni aje tumtengeneze, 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 tumtengenezee dawa hatateseka. Hasa wanamwona kwa sababu gani? Hana imani iliyoshikamana na Mungu yenye nguvu. Anataka na dunia hii kwa namna yoyote inabidi uishi kwa imani. Roho Mungu akaniambia huyu bwana asubuhi anapoamka huaga anatokea uvunguni. Nikamwambia baba, unatokeaga uvunguni wewe, unapolala wewe unajikutaga uvunguni. Akashika kichwa. Akalia mwanaume, akisema mtumishi umejuaje? Kwamba umejuaje? Ukisikia mtumishi wa Mungu maana yake nini? Mungu, mtumishi wa Mungu, Mungu amemuinua na anampa mafunuo kwa watu ili awasaidie. Hata haya mafundisho na kufundisha sasa hivi kuna watu wanayesikiliza yanatakiwa usaidiwe. Na unapopata simu hizo zinapopita hapo chini, nipigie, nitakuombea, nitakusaidia, nitakujenga. Nikafukuza hizo nguvu za giza, nikaamuru ziondoke, zimwachie. Zikaondoka, kawekwa huru, Mungu akamsaidia. Kasema mtumishi wa Mungu, Mungu amekuinua kwa ajili yangu. Nikamwambia nimeinuliwa kwa ajili ya wengi, si kwa ajili yako, isipokuwa leo ilikuwa ni zamu yako. Haleluya, ilikuwa ni zamu yako. Kama ambavyo ni zamu yako kusikiliza ujumbe huu leo. Kamwambia, akasema najisikia vizuri. Unajua mtumishi, hata vyakula vyenyewe nadhani hata nakulaga vitu vya kueleweka basi. Hela yenyewe nafanya kazi na miradi mingi, unadhani hata hela zenyewe nakuta zimezolewa kwenye drawer, zimechukuliwa. Zimechukuliwa. Yaani kwenye drawer nimechukuliwa, wakati mwingine zinachukuliwa benki. Mpaka naonyeshwa cheki ambazo zimepelekwa na nimesaini. Yaani mkono wake unachukuliwa, amesaini, watu wamechukua hela benki. Akienda kule anaonyeshwa.
Cheki ambazo amesaini yeye na ni za kwake cheki, na amesaini yeye na hela zimetoka. Dokumenti zote ziko sahihi. Yaani mapepo yakiamua kubangaiza binadamu duniani yanabangaiza. Ndio maana tunasema tunyenyekee kwa Mungu. Dunia hii uishi kwa amani, shikamana na Mungu. Mungu ametuinua tukufundishe, tukuandae. You can enjoy your life. Hallelujah. Unaweza ukaenjoy maisha yako, lakini sikiliza vinywa vya utumishi wa Mungu tunavyokufundisha. Kwambia anza mwaka na Bwana. Wakati mwingine kuna siku zingine za amani, siku kama hizi za sikukuu, watu wametulia, wanakula na kunywa, hawana time kwenda nyumba za ibada. Lakini unaweza kushangaa baada ya wiki, wiki mbili analia. Lakini alitakiwa tulia, tafakari mbele za Mungu, hana time. Anakimbizana na mambo yake. Lakini unaweza kushangaa baada ya muda analia. Unalia nini? Lakini angetulia, kuna vitu ambavyo Mungu amempandia kwenye akili yake, angempandia kwenye moyo wake, kwamba unapoendelea kuendelea kwako kutakuwa dhahiri kwa jinsi, kwa jinsi, kwa jinsi. Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini tunaelewana vizuri. Kwa hiyo ninakupongeza kuwepo kwenye ibada kama hili. Mafundisho kama haya kuyasikiliza tu ni dawa tayari. Ni ushindi tayari. Haleluya. Nakufundisha wewe na Mungu ananifundisha mimi.